Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imezindua mradi mkubwa wa maji unaogharimu shilingi milioni 400 katika kijiji cha Nkonko kilichopo kata ya Nkonko wilayani Manyoni mkoani Singida. Mradi huo unaoelezwa kuzalisha lita 2000 za maji kwa saa na kutarajiwa kuwanufaisha wananchi zaidi ya 8,000, taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo shule ya sekondari yenye jumla ya wanafunzi 200 na walimu 14, umezinduliwa Juni 5, 2023 na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TAWA Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mradi huo, mwenyekiti huyo amesema TAWA imeamua kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutatua tatizo la miundombinu ya maji linalowakabili wananchi.
Hoye! Nkonko hoye! Mimi kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya TAWA pamoja na management yote ya TAWA na mkuu na watendaji wote wa pori hili ambalo tumekuja kuliangalia. Kwanza tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata, lakini kikubwa zaidi tunashukuru sana kwa uhusiano wa wananchi na vijana wetu katika pori hili. Tumeelezwa hapa wananchi wametoa ardhi hii ili kambi yetu iweze kujengwa. Vile vile wametoa ardhi nyingine kwa ajili ya kujenga airport. Hayo ni mambo makubwa sana kwa sababu unajua umuhimu wa ardhi katika nchi yetu. Kutoa ardhi ni jambo ambalo linaonesha upendo mkubwa kwa TAWA, lakini muhimu zaidi ni upendo mkubwa kwa serikali yao ambayo inaongozwa na mama yetu mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumekuja kufanya mambo mengi, mojawapo ni kuzindua maji katika eneo hili. Maji haya yatakwenda kwenye shule, yamekwenda kwenye shule ambayo iko hapa, na vile vile yatanufaisha wanavijiji. Sisi TAWA tumeamua kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutatua tatizo hili kubwa la maji hapa nchini. Tumefanya hivyo kwa vitendo kama mnavyoona hapa na maeneo mengine, lakini vile vile tumefanya hivyo kwa kununua gari letu wenyewe la kuchimba maji. Tunalo gari ambalo linachimba maji sasa hivi liko sehemu za Maswa. Hiyo yote ni pamoja na kuonesha kwamba tunamuunga mkono juhudi kubwa za mheshimiwa wetu katika kutanzua tatizo la wananchi wake la maji na tatizo la maji katika makambi yetu. Nawashukuru sana, nawashukuru zaidi nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu haya maeneo ni maeneo ambayo ni mara chache mnapata nafasi ya kufika. Kufika kwenu hapa kutaonesha sio tu wananchi wa Kakonko, lakini vile vile wananchi wa Tanzania nzima kwamba kuna mahali kama hapa nchini ambapo kuna wananchi ambao wana moyo mkubwa sana wa kusaidia na kuungana na serikali yao katika kuendeleza maisha yao na maisha ya watoto wao hapo baadaye. Mradi ambao tunauzindua leo unagharimu milioni 400, lakini bado kuna kazi ambayo inaendelea. Moja ya kazi ambayo inaendelea ni kupeleka maji kwenye shule. Nimeelezwa kwamba kinachohitajika pale ni tanki la maji ambalo tutalishughulikia kupata tanki la maji ili wanafunzi wetu wapate maji kwa muda wote ambao wako pale. Na kulikuwa na ombi vile vile la vitanda. Hilo ombi tumelipokea na ndugu mwalimu mkuu na kuahidi kwamba tutalifanyia kazi.
Samahani kidogo. Mradi una uwezo wa kuzalisha lita kiasi gani kwa siku?
Tumeelezwa kwamba unaweza kuzalisha lita 2000 kwa saa. Tutakapoona, na hili ni jambo ambalo tumezungumza na CC, yani mkuu wa TAWA, kwamba tutakapoona mahitaji haya ni makubwa kuliko kiasi ambacho tumekitoa, tunafikiria vile vile kuendeleza mradi huu kwa kuchimba kisima kingine kwa ajili ya wananchi tu.
Na mradi huu unatarajia kuhudumia wananchi takriban wangapi?
Hapa kuna maeneo mawili ya kupata maji. Jumla ya wananchi hapa ni 8,000, lakini moja ya source ya maji ni sisi tumeamua kwa juhudi zetu zote kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu katika utatuzi wa maji katika maeneo yote ambayo mapori yetu yapo.
Kwa majina naitwa Dominico Joseph Mwaga, ni mtendaji wa hapa Nkonko. Kipekee kwanza, kwa heshima kubwa tumkaribishe mwenyekiti wa TAWA. Lakini kwa nini tuko hapa? Ni ushiriki na mahusiano mazuri yaliyoko kati ya TAWA na sisi kama serikali ndio ametupelekea kutukaribisha tuwe nao hapa, lakini kwa ajili ya uzinduzi wa mradi mkubwa huu wa maji. Mradi huu unaenda kupunguza adha kubwa ya Wanankonko na eneo la shule ya sekondari ambayo ndi taasisi iliyoko karibu sana kuliko taasisi zingine zote. Kwa namna ya pekee tumekaribishwa tushiriki kuona kazi hii, na sisi tunafurahia uwepo wao, lakini tunaahidi mahusiano haya yaliyofanyika hayafanyiki kwenye maji tu, yanafanyika kwenye mambo mengine mengi yote, hususani ya wanyama waharibifu. Wanatusaidia sana, wanafanya kazi kubwa. Manake hapa tulipo ni kijiji kilicholalia kwenye eneo la hifadhi ya pori la akiba la Kizigo. Lakini ukisema dakika moja kwamba tuna changamoto ya wanyama, hawawezi kumaliza muda mfupi, wamefika na mnaenda kuwafukuza, wanarudi maeneo yao. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni jambo kubwa linalofanyika, lakini katika mahusiano yaliyo makubwa ambayo yanasababisha kuwepo hapa.
Tukuzwe Edison Kyando ndiye mkuu wa shule Nkonko Sekondari inayoonekana mahali pale. Tunakushukuru mwenyekiti ambaye ni mgeni rasmi pamoja na viongozi wote ambao umeambatana nao kwa kutupatia msaada wa maji. Kwa kweli ilikuwa ni tatizo kubwa sana la maji. Tuna wanafunzi jumla wanafunzi 200 wanakaa hosteli. Ilikuwa changamoto ni maji, hatukuwa na maji. Kwa hiyo kwa msaada huu wanaenda kufaidika wanafunzi 200 ambao wanakaa hosteli pamoja na walimu 14 ambao wapo mahali hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana ndugu mgeni rasmi. Pia kwa pamoja na shukrani hizo tunakuomba ikikupendeza mgeni rasmi, watoto wale wanakaa hosteli wasichana 148, lakini hawana vitanda, wanalala chini. Ikikupendeza mgeni rasmi, tunaomba msaada wa vitanda 44 double decker.
Yangu naitwa Ezekieli Samueli Ezekieli, diwani wa kata hii ya Nkonko. Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye pia ndo mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa bodi, kwanza tunakukaribisha sana kwenye kata yetu ya Nkonko. Tuko hapa tunashirikiana vizuri na ndugu zetu wa TAWA walioko mahala hapa, na sisi kama watu wa Nkonko tunayaona manufaa makubwa ya uwepo wa kituo hichi hapa maeneo yetu. Kwanza kupitia halmashauri huwa tunapata 20% ya uwindaji, na katika hiyo 20% ya uwindaji, shule unayoiona hapo karibu tulinufaika na hiyo fedha. Tulikamilisha hostel ambayo mwalimu mkuu ametoka kuiongelea hapa. Tulikamilisha hostel, lakini pia na sasa hivi tumenufaika tena zaidi kupitia kituo chetu kilichopo hapa kwa kupata maji ambayo yataenda kuwasaidia wanafunzi wetu ambao wako hapa, watoto wa kike ambao wanakaa hosteli, ambao wanasoma kwenye sekondari yetu ya Nkonko. Kwa hiyo kutokana na hayo, sisi tunawashukuru sana TAWA kwa msaada mkubwa ambao wanatupa. Lakini pia kama ambavyo amesema mtendaji wangu wa kijiji, changamoto tunayo ya wanyama waharibifu, lakini ndugu zetu hawa tunapowajulisha juu ya uwepo wa wanyama hawa waharibifu, wamekuwa wakifika kwa wakati, wanatusaidia, na hali kwa kweli hapa kwenye mazingira yetu ya karibu na hifadhi hapa hali ni shwari, tunapata msaada wa haraka kutoka kwa ndugu zetu hawa maafisa walioko mahala hapa.
Kwa majina naitwa Lema David Nchimbila, pia mimi ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Nkonko. Nafurahi sana kuletewa mradi huu wa maji.
Yaani tulikuwa na changamoto kipindi cha nyuma, kuzingatia tuna taasisi nyingi za shule, hospitali, yaani huduma ya maji tulikuwa tunapata shida. Lakini tunashukuru sana kusogezewa huduma kama hii hapa, tunasema tu asante.
Mwenyekiti wa kitongoji. Ni kweli mwanzo hapo tumeteseka sana, maji ilikuwa hakuna, hata mji wetu ulikuwa mdogo sababu ya uhaba wa maji, watu walikuwa hawajengi sana. Lakini kwa ujio huu wa maji tunashukuru sana, na kijiji chetu kitapanuka, mambo mengi yatakuwa makubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki. Asanteni.